Vile vile katika mkondo huo huo. Turudi hapa nyumbani ambapo Wycliffe Musalia Mudavadi ndiye msemaji wa jamii ya Abaluya. Muda mchache uliopita katika maeneo ya Kakamega ametangazwa kuwa msemaji wa jamii hiyo baada ya kuibuka mgombeaji bora zaidi na anaenziwa kwa kupata asilimia 39 kulingana na utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Nairobi. Amefuatwa unyo unyo na Moses Wetangula na katika asilimia 31 sambamba na seneta wa Bungoma kama alivyokufahamisha Moses Masika Wetangula. Na katika dakika chache zilizopita vile vile ameweza kutawazwa na sasa anaendelea na hotuba yake katika shamra shamra zile ambazo ni kama mwamko mpya kwa jamii ya Abaluya. Hebu tutazame hali ilivyo.
Kile ambacho nataka tu niwaambie, tukienda kwa mwaka ujao, voter registration imeanza. Ile mass registration ya kuchukua kura imeanza. Mimi nawasihi, tafadhali muharakishe mchukue IDs, muharakishe muende kwa station, tunase kura. Nataka munase kura. Nataka mufanye nini? Munase kura. Kwa sababu mkishanasa kura tutapiga paka debe zote zijae na tunase Jubilee. Tunaelewana? Tunase kura. Ukienda nyumbani ambia ndugu yako, dada yako, nasa kura. Na hata hiyo vitambulisho tutafuruga. Tutafuruga ili wa vijana wapate haraka. Pia nataka niambie watu wa Western, mmenipatia uwezo. Niliposikia Atwoli akisoma declaration, mmenipatia uwezo wa kuzungumza na viongozi kutoka sehemu zingine. Kwa maombi yenu, kwa upendo wenu, mimi nitatafuta Raila. Kwa upendo wenu, kwa upendo wenu, kwa maombi yenu, mimi nitatafuta Kalonzo. Mimi pia nitatafuta Wetangula. Nitatafuta wote. Tushikane. Hata Gideon, hata Isaac Ruto. Mnataka tutafute hata Joho, hata Oparanya. Wote tuwatafute wote. Mimi nasema tutawatafuta. Na mimi nataka niwaambie, tukienda mbele kwa kifupi, nataka niwaambie mwelekeo ni NASA, National Super Alliance. National Super Alliance. Sio tu muungano wa wanasiasa pekee. Tutafute vijana wa bodaboda, tutafute mama mboga, tutafute yule watchman, tutafute walimu, tutafute madaktari, tutafute viongozi wa trade union kitaifa na ulimwengu kama Atwoli, tutafute civil society, tutafute vijana, tutengeneze ile inaitwa National Super Alliance, NASA. NASA hawa. NASA. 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 Asante. Ni kwa nini tunataka NASA? Ni kwa nini tunataka NASA? Mimi nasema tunataka NASA kwa sababu tunataka wafanyikazi wa taifa letu waheshimiwe na wapate mshahara ambao wanastahili.
Na wale wakulima ambao wana mazao, ikiwa ni maziwa ama miwa ama mahindi, pia nao wapate bei ambayo wanayofaa, wanayostahili kama wafanyikazi wa Kenya. Tunataka NASA kwa sababu tunataka taifa ambayo itaheshimu sheria na itahakikisha kwamba kuna haki kwa wote. Tunataka NASA kwa sababu tunataka wale wanapata nafasi ya kuongoza ama ya kushikilia mamlaka pahali popote, wanashikilia kwa sababu wana uwezo wa akademia, wana uwezo wa experience, wana uwezo wa kushikilia hiyo kazi na kufanya vizuri. Wasishikilie kazi kwa sababu ya kabila yao ama kwa sababu ya ulimi wao. Tunataka NASA kwa sababu NASA inataka inase wale wanajaribu kuhujumu na kuharibu mambo ya devolution katika Kenya hii. Kuna wengine ambao hawataki county government ya Kakamega ipate pesa. Hawataki county government ya Trans Nzoia ipate pesa. Hawataki county government ya Vihiga ipate pesa. Hawataki ya Busia ipate pesa. Hawataki ya Bungoma ipate pesa zake. Mimi nasema NASA itawanasa hawa. Tunataka Kenya ya wale ambao wanachukua pesa za NYS, wanachukua pesa za wakina mama za hospitali, wanachukua pesa kama ni za Eurobond.
Na mtazamaji, ni sauti na hotuba ya kukubali wito na cheo na majukumu aliyopewa huyu kiongozi wa ANC Wycliffe Musalia Mudavadi kwamba atakuwa msemaji wa jamii ya Waluhya. Kama nilivyokufahamisha awali mtazamaji, ni kwamba Musalia Mudavadi alipata asilimia 39 ya umaarufu ama ubora katika viongozi wa jamii ya Waluhya, huku huyu gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akiwa na asilimia 31 sambamba na seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula asilimia hiyo 31. Huu ni utafiti ambao ulifanywa na Chuo Kikuu cha Nairobi kuanzia Julai hadi Oktoba mwaka huu, na ni mfumuko tu wa masuala ya kisiasa ya kihistoria ambayo tutakuwa tunafuata unyo unyo kuona iwapo jamii ya Waluhya itasimama wima kama wanavyodai kumpata msemaji, mambo yatakuwa sawa kabisa. Tukisonga mbele, bashasha mpwito mpwito zilishuhudiwa baada ya Helen Setek mwenye umri wa miaka 22 kunradhi, kurejea nyumbani kwao alikotoroka miaka 8 iliyopita kwa misingi ya kutaka kuozwa kwa mwanamume mwenye umri wa miaka 45. Tazama taarifa.
Helen Setek anawapa buriani za mwisho dada zake ambao amewafahamu kwa miaka 8 sasa katika kituo hiki cha kuwaokoa wasichana wanaojipata kwenye kisirani cha ukeketaji sawa na kuozwa. Tabasamu kwenye uso wake ni ishara tosha kwamba ametupa njongoo na mti wake, masaibu yaliyomkumba alipolazimika kutembea mwendo wa takriban kilomita 15 baada ya wazazi wake kutaka kumwoza kwa mwanamume mwenye umri wa miaka 45 akiwa na umri wa miaka 14 peke yake miaka 8 iliyopita. Anapowasili nyumbani ni furaha isiyo na kifani. Wazee wanamfanyia tambiko kuashiria kwamba wamempokea kwa mikono miwili.
Niko na furaha sana, nimefika nyumbani, nimepokelewa vizuri. Na furaha kwa sababu hata baba yangu ako amenikubali tena.
Akiwa amekamilisha masomo ya msingi mwaka huu na tayari kujiunga na masomo ya sekondari, Helen anasema alionelea ni bora ikiwa wazazi wake wangemkubali tena.
Shukuru nyinyi, nasema asante sana. Wale watoto wanasaidia, mimi nasomesha mtoto mpaka namaliza mashule. Mimi nasema asante sana.
It doesn't work augur well with the community when you start arresting people and putting them in jail, yet they don't even know why they are being arrested. The first thing that we should do is educate our people on the reasons as to why FGM and early marriage is wrong, and then slowly, slowly we shall be able to change the situation.
Furaha ya kupatanishwa na wazazi wako ikiwa jambo nadra sana kwa mamia ya wasichana wa jamii za Wamasai wanaojipata katika mila za ukeketaji na ndoa za mapema. Helen anataraji kwamba siku moja hali itakuwa shwari pia kwa wenzake ambao wamejipata katika hali sawia na yake. Cecilia Wakesho, KTN News.
Kwingineko, mbwembwe zilitanda katika gereza la Naivasha wakati maafisa 20 wa gereza walipopandishwa daraja. Maafisa hao walijumuika na wakubwa wao kwenye sherehe hiyo kusherehekea hatua ambayo inasemekana kutokana na mabadiliko kwenye sekta hiyo katika juhudi za kuimarisha mazingira ya magereza na wafungwa nchini. Miongoni mwa waliopandishwa daraja ni Patrick Mwenda ambaye sasa atakuwa naibu mkuu wa magereza nchini. Awali alisimamia taasisi ya marekebisho au Penal Institution ukipenda.
Success ya hii kazi, obedient, hard work, discipline, not only discipline when you are in the prison, while you are on duty and off duty, you must be well behaved.
Tuwe na maadili ambayo inakubalika na inaanza na wewe, you as an individual, ili mwenzako ataona, alafu na wale wengine. As a community tunaweza kwenda mbele. So tuna changamoto ya kuwa wakati serikali inatupatia vyeo, uniform mzuri, manyumba mzuri, pia turudishe kwa kuonyesha, kwa kutenda kazi vizuri.
We are really celebrating that officer who wakes up before 3 and escort wafungwa Kitale, Kisumu, sijui wapi. We are celebrating that officer ambao every Thursday, every Tuesday, every Thursday 6 ako kwa team building asubuhi.
Naam, bila shaka ndivyo mambo yalivyo magerezani. Tunataraji kwamba tunapouvuka mwaka huu 2016 na kwenda mwaka mpya 2017 mambo yatakuwa yanaboreka zaidi. Pia magerezani wafurahie kwamba Kenya ni yetu, Kenya ni yao, wanaovuka mwaka na sisi. Viongozi wapya waweze kusimama imara na kuweza kutetea haki za wafungwa ili mambo yawe bora na yawe mazuri hata zaidi. Vile vile hapa katika kituo cha KTN News tunatakia kila laheri wafungwa wote na vile vile kazi njema kwa viongozi ambao wamechaguliwa na kuteuliwa kwamba wataweza kuongoza hizo shughuli zote. Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba muda mchache uliopita kabla ya saa 8 mchana wa leo saa za Afrika Mashariki, New Zealand vile vile wameuvuka mwaka 2016 na kukongowea, kukaribisha na kukumbatia mwaka 2017. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa mtazamaji. Mtazamaji, tukitoka ugaibuni hapa nchini, mtazamaji, tafakari kisa hiki cha wanafunzi wawili ambao wamekuwa marafiki wa kufa kuzikana tangu utotoni. Wawili kuwa wanafunzi bora katika shule ya msingi na hata kutajwa kwa mwanafunzi bora kaunti ya Baringo wakati tangazo la matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2012 kutangazwa. Miaka minne baadaye, wawili hao Samuel Njoroge Thuo na Samuel Mwaniki Kafura wametia fora tena na kugonga vichwa vya habari kwa kutangazwa kwa wanafunzi bora kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2016. Victor Ogale anaarifu mengi zaidi kutoka kijiji cha Makutano, kaunti ya Baringo.
Kwa umbali utadhania ni mkutano wa siasa.
Ni wakazi wa kijiji cha Makutano, eneo bunge la Eldama Ravine, wakishangilia matokeo ya Samuel Njoroge Thuo aliyesoma katika shule ya sekondari ya Kagumo na kupata alama A na Samuel Mwaniki Kafura aliyesomea Maseno na kupata alama A-.
I would like to thank the CS for what he has done, because now the A's that we have now in this KCSE 2016, they are the genuine A's. It shows that that is the capability of that person.
I expected much higher results. I was a bit disappointed, but people here have shown me that I have done something good.
Nilisema nduru, nikalia, nikashangilia sana, maana sikuwa na expect ati Njoroge anaweza kuwa katika news. Nilifurahi sana, hata nikaita majirani nikawaambia kijana yangu ameongoza.
Mwaka wa 2012 wawili hao waliandika mtihani wao wa darasa la 8 katika chumba hiki na kuibuka wanafunzi bora sio tu katika kaunti ya Baringo lakini pia kitaifa. Miaka minne baadaye katika mwaka wa 2016 wawili hao ambao ni marafiki wameibuka tena wanafunzi bora kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4.
Alikuwa anaitwa Samson Maina, alikuwa anakaaga hapa. Akiwa na Paulo Bedhe.
Kwa wawili hawa kuandikisha matokeo mema katika mtihani wa mwaka huu kukamilisha elimu ya sekondari kunatokana na usuhuba wao tangu utotoni ulioanza mwaka wa 2005 walipojiunga na shule ya msingi ya Igure. Wanakumbuka jinsi mambo yalivyokuwa miaka hiyo, huku kila mmoja akiwa na kumbukumbu yake.
Nilikaziwa na mode wa social studies sababu huyu msee alikuwa amenishinda, but nika work hard, nika recover faster, tukakuwa nikamshinda pia yeye.
Hizi madirisha tulikuwa tunapeleka huko kwa workshop pale Makutano. Sasa tukaambiwa na teacher tubebe tupeleke hapo, tukajiona watamu sana tukaziacha. Kwa ndio tulichangamkiwa tukatii.
Vijana walipokuwa shuleni ni vijana wakakamavu sana, na ni vijana ambao walitaka kuwa mbele. Kwa hivyo walikuwa na ushindani ambao ni mkali sana. Kwa hivyo huyu akimshinda huyu, mwingine anajikaza.
Samuel Njoroge ananuia kusomea ujenzi chuoni, huku Samuel Mwaniki aliyesomea shule ya Maseno akiazimia uhandisi. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.
Na mtazamaji, ni taarifa nzuri ya marafiki ambao labda wamegeuka sasa kuwa mandugu, wanavyosema undugu ni kufaana wala si kufanana. Katika swala hilo la elimu, kaunti ya Narok haikuachwa nyuma katika shamra shamra za kuyakumbatia matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka huu. Kaunti hiyo inajivunia kuikaribia alama A kupitia mwanafunzi Jackson Kikanea Arana aliyepata alama A ondoa ukipenda A-. Jackson alipata alama hiyo kutoka shule ya Alliance. Jumbe zikamiminika kumsifu waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i, zikimiminika kutoka kwa viongozi mbalimbali, huku walemavu pia wakisifia kile walichokitaja kupitia kwa mwenyekiti wa taifa la baraza la watu wanaoishi na ulemavu Daktari David Sankok kuwa kulikuwa na maandalizi kabambe ya kuweza kuwajumuisha watu wanaoishi na ulemavu. Vilevile walimu kutoka kaunti ya Narok waliombwa kuweza kuacha shughuli zao na kuzingatia mafunzo wakati shule zinapoendelea.
Mimi nafurahia sana shauri wa mtoto yangu nini hiya. Asante.
Mpea Mungu asanti kwa juu ile amefanya. Kijana yangu ameenda Alliance, ametoa marks mzuri. Tapea Mungu asanti.
I just became happy, and I also thank God because of that. I'm very happy because of the Ministry of Education and whatever they're doing, because they're giving us results that we can be proud of, because we knew that there was nothing that we did, like there was no leakage, there was no cheating of examinations. And so whatever we've gotten, whatever grade each one of us has gotten, we know that it is our results.
Kwa walimu ndiye hawajakuwa serious kwa ile kazi yao ambayo wanaipewa. Wanafanya kazi mingi, labda wengine wanakimbilia biashara, wengine wakiwa shule. Kwa hivyo tunasema ati watoto wetu ndio wajinga, kweli sio wajinga. Labda ni tunaweza weka makosa kwa walimu tu.
Lakini tunashukuru Matiang'i kwa sababu yeye ndiye amesimama ndio watoto wetu wa kila mahali, wa kila kaunti wapate hiyo alama mzuri.
Tunasema ya kwamba Matiang'i tunashukuru sana, na security agency Nkaissery tunasema asante sana kwa sababu wakati mlikuwa mnasimamia mtihani mlihakikisha ya kwamba huyu mtoto mpaka aulizwe kama ameshamaliza mtihani, ndio basi hata kama muda imeisha ndio karatasi yake ichukuliwe, lakini walipatiwa muda wa kutosha kupitia kwa Security agencies.
Mtazamaji, Sharon Kipkoech kutoka kaunti ya Bomet ameeleza kufurahishwa kwake na matokeo ya mtihani wa KCSE. Sharon ambaye alikuwa katika shule ya Kenya High alipata alama ya A na kumfanya kuwa miongoni mwa wanafunzi bora nchini, haswa kaunti ya Bomet. Wazazi wake aidha walishindwa kuficha furaha iliyoangaza nyuso zao.
Igat Memo.
Memo, sasa?
Ni dadako huyo.
Asante sana Sharon. Pongezi sana Dadi. Haki, asante sana. Asante sana Dadi.
I was actually scared at first, but I later found out that I had scored an A and was very happy. The exams were nice. I like to thank the Ministry of Education for ensuring that the exams were fair. And also, I'd like to thank my parents. I want to do dentistry at UON, or if I get a university abroad, I'll be grateful. So I'd like to thank all the teachers at the Kenya High School for all the work they did, for their dedication, and my fellow students at the Kenya High School, congratulations, and all the KCSE 2016 candidates.
Nimefurahi sana wakati nimesikia msichana wangu amepita mtihani. Nilifurahi sana, nilifurahi, niliruka kabisa kwa sababu amekuwa mfano mwema kwa familia yetu.
Takriban familia 200 zinazoishi katika mpaka wa West Pokot na Elgeyo Marakwet zimekuwa zikilala nje kwa muda wa siku 8 sasa kutokana na hofu ya mashambulizi yanayodaiwa kusababishwa na wezi wa mifugo. Kwenye mkutano ulioandaliwa eneo la Kamelei na kuhudhuriwa na Seneta John Lonyangapuo, wabunge wa kaunti na maafisa wa usalama, ilifichuka kwamba kumekuwa na mashambulizi na hata ufyatulianaji risasi ambao unasababishwa na wenyeji na kuleta hofu miongoni mwa wenyeji. Wanawake na watoto ndio wanaoathiriwa zaidi katika sintofahamu hizo. Naibu kamishna wa Elgeyo Marakwet Mashariki Wilson Kipkorir ametoa onyo kwa wahusika na kusema kwamba kamwe hawatasazwa na mkono wa sheria.
Tuma askari yako atoroshe hiyo watu.
Mkalishe vijana wetu na waeleze wafanye mambo zingine yenye inaweza ilete maendeleo. Hatuwezi kuwa tunakuja kuanza kufanya kila siku tunarudia ile kitu tumefanya.
Kwa niaba ya Governor West Pokot, kwa niaba ya Governor ya Elgeyo Marakwet, leo kama kuna risasi inalenda tu ovyo ovyo, hata wewe bwana County Commissioner David, yenu hata isiende miss, hatutaki kusikia hata moja. Waje iwe ndume ile na nguruma, wabio mwambia weekend imeniko hapa, ndume tu ya ng'ombe na ndege ya angani, lakini risasi inatafuta nini? Kwani wanapima nani nguvu? Tumeambia jana IG, sisi tukienda kuongea na ulimi yetu na watu wetu waliotuchakua wataweza kuacha tabia yenye inataka kuingia sisi. Msiombe hiyo tabia iingie sisi hapa.
Moja kwa moja sasa tuelekee kaunti ya Kwale katika eneo la pwani mwa Kenya ambapo vuguvugu la wanaharakati kutoka kaunti hiyo ya Kwale limetoa wito wa kuanzishwa kwa mahakama ya papo kwa hapo katika maeneo tofauti tofauti nchini ili kushughulikia dhuluma za kijinsia pindi zinaporipotiwa. Vuguvugu hilo kwa jina Sauti ya Wanawake linasema kuwa kesi nyingi hukosa kushughulikiwa kwa wakati ufaao kutokana na umbali wa kufika katika mahakama hayo, basi kuwafanya wanaodhulumiwa kuweza kukosa haki yao. Mkurugenzi wa vuguvugu hilo Violet Muthiga amesema kuwa watashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kesi zinashughulikiwa katika muda ufaao wanapopanga wanaharakati ili kuweza kuunganisha wanafunzi na shule husika ili kuweza kuwahamasisha kuhusu dhuluma dhidi ya wanawake.
Sana sana hizi shule za kwetu hawa watoto huwa hawajui kwamba kuna dhuluma ambazo zinatendeka. Wanajua tu ni raha wanafanya, wasichana wana drop out ya shule, wasichana wanatoa mimba. Ndani ya kuwa pengine kwenye class 1 ukichukua kama watoto 100, ikifika standard 4 ama 5 wengine washatoka, wamebakia kama watoto 70 ama 80 ama pengine watoto 60. Sasa twaona tukihamasisha haya mambo yetu ya gender based violence, sana sana hizi shule za kwetu huku mashinani, wataelewa kwamba kunaendelea nini.
Tunaangazia mambo ya kuhusisha wanaume katika kupigana na dhulma za kijamii, kwa sababu tunajua baba zetu ndio wanakaa kwa jamii na hao ndio custodians wa values na community cultures ambazo utamaduni ambao saa zingine unagandamiza watoto, especially tukiangalia watoto wa kisichana ambao wanaozwa mapema.
Mtazamaji, tukisalia huko pwani, wasomi wa Kiislamu eneo la Tana River wamemtuza Gavana Hussein Dado kutokana na harakati zake za kuanzisha mipango ya kuleta amani na kuwatangamanisha wenyeji, wakiongozwa na Ustad Athmani Ali Saidi pamoja na maafisa wengine wa Baraza la Waislamu nchini SUPKEM, akiwemo mwenyekiti wa baraza hilo Abdul Ghafur El Busaidi. Wasomi hao walikariri kwamba Gavana Dado Geti walimkabidhi cheti Gavana Dado na kumuita kwamba ama kumtaja kama kiongozi ambaye amechangia pakubwa katika kuwaleta pamoja watu kutoka jamii ya pwani hasa katika eneo la Tana River.
Tusigawanywe, tusitiliwe chocha, tuweze kuwa kitu kimoja, tuweze kusaidiana, ndio Uislamu utasonga mbele na ndio walimu wa dini watatambulika.
Naona ni kwamba nitarudia nikalie hiyo kiti. Je, tuwe pamoja tufaulu pamoja ama niwabakishe nyuma? Wacha na mimi waulize upside down. Nyinyi mlikuwa mmetarajia niweke hii mbele.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, naomba kufungasha kwa taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Mtangazaji mwenza kwa lugha ishara alikuwa Merisha Owiti. Naomba tukutane mwendo wa saa 12, manake leo tuna taarifa maalum ambazo tunaziita akrabu za mwaka 2016, matokeo mbalimbali na vitu vilivyogonga vichwa vya habari katika mwaka huu mzima. Nitakuwa nawe kutoka saa 12 hadi saa 1, saa 1 hadi saa 2, usikose. Lakini kwa sasa moja kwa moja katika upande wa pili wa studio ni Mwalimu Frank Otieno, yuko tayari na kikosi chake cha Dau la Elimu. Endelea kutazama taarifa za KTN News.